Kwa lafudhi ya Kinyakyusa, mimi ni Mnyakyusa wa Tukuyu. Anasema jamani, mimi nashangaa wachungaji wetu na wahubiri wetu, sisi wao wanapohitaji magari, wanapohitaji suti, huwa tunawachangia, wanasema tupitishe mchango. Lakini wao sisi wanaposema twende tupokee magari, tupokee nyumba, tupokee utajiri, wachungaji wetu wanatuombea. Sasa kwa nini wao wanapotaka magari tusiwaombee? Kwa nini wao wanapotaka magari, wachungaji wenyewe wanaposema anataka anunue gari, anunue suti, ajenge nyumba, ni mchango unapita kiti kwa kiti. Lakini sisi washirika tunaposema tunataka sasa Mungu atubariki, tupate nyumba, tupate gari, sisi tunaombea. Maombi gani yanayofanya kazi upande mmoja tu? Kwa washirika yanaleta maombi, kwa wachungaji zinaletwa hela, hela kabisa zinatoka mfukoni. Mimi ninachosema watu wa Mungu, sina uadui na wachungaji, sina uadui na manabii. Mimi na uadui na uongo. Mimi na uadui na uongo. Sehemu kubwa walokole viatu mnatembea vimepinda namna hii. Sehemu kubwa walokole mnavaa vinguo vilivyopauka, lakini wachungaji ndio wanaovaa misuti mizuri. Ndio maana wanasemaga ile inayosema toa ubarikiwe ni uongo. Toa ufilisike, mhubiri atajirike. Kwa sababu kwa sehemu kubwa wachungaji na wahubiri ndio matajiri. Washirika kwa sehemu kubwa mnaishi kwa shida, mnaishi kwa madeni, madeni ni madeni kila kona, kula ni kwa shida. Ndio maana mimi sidhani kama nimetenda dhambi, lakini nahisi Biblia ndivyo ilivyotaka. Najua kila mahali ninakokwenda wachungaji wanafunga mshipi, wanajua sasa kaja jamaa hapa, mambo yameharibika. Mimi nilipokuja mwaka jana, mwaka juzi, wakati Magufuli yupo, nilisema mimi ni mtumbwa majipu ya kiroho. Haleluya! Hapa lazima twende pasu kwa pasu. Kwa sehemu kubwa watumishi wa Mungu walokole, ndio maana watu sasa hawapendi kuokoka. Hata tukihubiri hapa sema amekuja wewe kutuibia. Hii mijanja sana, kwa sababu walokole nyie ndio mnaongoza mivitenge, mnavaa mitenge iliyopauka, mnavaa visoksi vilivyotoboka tena vinanuka, ni viatu imepinda, mna suruali za vitambaa tu zimeisha. Sema njoo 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 kwa Yesu kuna uzima tele. Lakini wakati wewe mwenyewe una madeni kila kona. Hapa sokoni baadhi ya vibanda haupiti, watoto wako matako yako nje, yako nje. Kila pesa unayopata, mchango kwa mchungaji, mchango wa ujenzi, mchango wa nyumba, sadaka ya injili, sadaka ya chakula, yote mnakwenda, watoto matako nje, wakitembea sema mama ana akili, baba ana akili, pesa zote wanapeleka kanisani. Mama ana akili, baba ana akili, pesa zote wanapeleka kanisani. Matako yako nje nje. Vitoto vya walokole kwa sehemu kubwa ndio vinavyoombereza ombereza shuleni, vyenyewe havinaga hela. Kila kakienda kanaomba mandazi mpaka kanashiba kuliko waliokuja na hela. Yaani kakienda kikona huyo amenunua ndazi, nikatie, ameshamkatia kadogo, kamehama. Aliyenunua karanga naomba, kameshampa. Aliyenunua juisi naomba, kamenunua kwenye nduda, amesha mpaka kanashiba kuliko waliokuja na hela. Si kwa sababu walokole mnaombaomba. Watoto walokole wanaishi kwa shida. Ngoja niwaambie watu wa Nyakanazi, niwaambie wachungaji na wahubiri, najua mko hapa mtaanza kaja sasa. Kaja na matusi yake. Haya sio matusi. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 inasema hivi: asiyewatunza wa nyumbani mwake ameikana imani, tena ni mbaya kuliko asiye amini. Kuna wimbo mliupendaga sana unasema ibada njema huanzia nyumbani. Ndio. Ibada njema huanzia wapi? Ibada njema huanzia wapi? Ibada inakamilika kwa nini? Si kwa sadaka. Ibada mpaka iitwe ibada, wewe umeenda kwa mganga au umeenda kanisani, si inakamilika kwa sadaka? Ibada njema inaanzia wapi? Kwa hiyo sadaka njema inatakiwa ianzie wapi? Sadaka nzuri ianzie wapi? Nawaambia mimi ni mchungaji na miaka 12 mpaka sasa. Kwa kuwafunda watoto wangu walazimike, lazima watoto wao washibe.
Kweli.
Mimi wanasema Kama nyumbani hakuna unga, hakuna mafuta, usilete mchango hapa kanisani.
Kweli baba, ulini block mimi.
Usilete fungu la kumi. Anza kutoa fungu la kumi kwanza nyumbani, watoto washibe. Asiyewatunza wa nyumbani mwake ameikana imani, tena ni mbaya kuliko asiamini. Ngoja niwaambie watu wa Nyakanazi, ndio maana watoto wa walokole wengi hawaokoki, kwa sababu anakuona mama ni katili. Watoto wanatamani mpaka kakuku, watatamani tu maandazi. Kila ukipata kakuku kamekuwa kidogo, kuna mchango kanisani. Kila kakuku kakipata kakikuwa kidogo, mchungaji akale kuku ili nibarikiwe. Watoto hata kakuku kale kakwamba pengine wachukue kakipande, hamna, unapeleka mzima mzima. Tutoto tuna shida kwa majirani. Nye msile kwa majirani. Nye mimi msile. Kwani watoto wasiende kwa majirani wakati wewe kila kitu unapeleka kanisani? Nisikilizeni, nasema sauti ya Mungu. Siogopi chochote, siogopi yeyote. Haya ni maagizo kutoka juu. Usitoe sadaka ya aina yoyote mpaka watoto wameshiba, mpaka mke wako anavaa vizuri, nyumbani umekuacha vizuri. Hiyo ndio sadaka inayopokelewa na Jehova. Hiyo ndio sadaka inayopokelewa na Mungu. Na ndio maana mmedanganywa, mnaambiwa sana, toa ubarikiwe. Umetoa zote, mambo yako vibaya. Mungu habariki wanaokwenda holela, habariki wanaokuwa wamedanganywa. Utoe baada ya kubarikiwa. Ndivyo mimi ninavyojua kwamba Mungu hutubariki kwanza, ndipo tunatoa. Haleluya! Lisha watoto wako washibe. Ndio maana walokole sasa unatukanwa, unatukanwa hata kama unaichukia. Walokole mnatukanwa, mnadharaulika. Sehemu kubwa walokole mna madeni. Nilisema na nasema tena, heri umkopeshe Muislamu au mlevi atakulipa. Walokole hawalipi. Huwa nawaonyaga watu walokole hawalipi. Ndio maana naona walevi hao kila wakati wamo kilabuni, wanakopa kesho wanalipa, wanakopa kesho wanalipa. Lakini ukimkopesha mlokole anahama njia, anahama njia, na ukienda kumdai anakuambia uwe na amani mpendwa, na mimi najua kuwa nadaiwa. Walokole hawalipi kwa sababu karibu kila pesa anayoipata kuna mchango kanisani, mchango wa jengo, mchango wa nyumba, mchango wa pikipiki, mchango wa baiskeli, mchango wa mchungaji, mchango wa suti ya mchungaji, mchango wa kiatu cha mchungaji, mchango wa gari, mchango wa jimbo. Kule kwetu kuna ngoma za kienyeji, sijui zinapigaje. Kule kwetu kuna ngoma za kienyeji.